Safari hii nilivyokwenda Sweden nimekuta kituko. Kituko gani? Kule wenzetu wamefika mahala wameweka sheria, mvulana akishafika umri wa miaka 18 na msichana ana uhuru kisheria kujitambulisha kupitia dokumenti za kisheria kwamba mimi mvulana, lakini kuanzia hivi sasa natakiwa Sweden nitambue kwamba mimi ni mwanamke.
Kwa majina mimi naitwa Bakari Kasim Kaobe. Ni manager Maisara Mafia Beach Lodge. Ipo kijiji cha Kilindoni, kata ya Kilindoni, wilaya ya Mafia na inapatikana katika kitongoji cha Msufini. Mpaka sasa hivi Maisara tuna room 13 ambazo ziko available kwa maana zinaweza zikalaza wageni. Kwa mwezi siwezi kusema kwamba tunaweza tukalaza wageni wangapi kwa sababu inategemea na wageni wanavyo booking, kwa maana labda wengine wanabook kukaa wiki mbili, wengine wanabook kukaa mwezi mmoja, lakini tuna uwezo wa ku accommodate kwa maana ya kulaza wageni 30 kwa wakati mmoja. Maisara Mafia Beach Lodge tunajishughulisha na shughuli za ulazaji wageni wa ndani ya Mafia na nje ya Mafia, na tunatoa huduma za vinywaji, vyakula na masuala mazima ya kufanya utalii wa ndani ya Mafia.
Tuna vitabu vikuu vinne: Taurati, Zaburi, Injili na nini na Qur'an. Hivi ni vitabu vya kiimani, ni vitabu vya kidini. Kuna watu hawahitaji chochote katika vitabu hivi. Wao wanachohitaji dunia iishi bila kufuata kitu chochote katika miongozo ya dini. Na hao watu ndio aliwakumbusha pale Mheshimiwa DC, wana uwezo wa kifedha, wana uwezo wa matangazo media, wana uwezo wa ushawishi. Mawimbi yao meli ya aina yoyote inayasomba. Wale ambao hawataki kuishi kwa mwongozo wa kitabu chochote ndio ambao wanaopeleka leo hii miji ambayo ilipambika kimaadili, ilipambika kiuchamungu, Mafia, kama alivyosema kaimu shekhe wa mafiha, Mafia na vilivyomo ndani ya Mafia. Ilikuwa ni nadra wazee wetu mliobakia kumkuta binti amevaa kimini, amevaa kipedo, kumkuta binti anajitongozesha, anajiuzisha. Inna lillahi. Haya hayakuwepo Mafia wa mafiha, na yale yaliyomo ndani ya Mafia pia hayakuwepo. Na sio Mafia, ulikuwa uyakuti Mkuranga, uyakuti kule Rufiji kwetu. Lile jina la Rufiji lina herufi tatu: re, fei na jim. Re ilikuwa inawakilisha ni rahmatun lil alamin. Re inawakilisha nini? Rahmatun lil alamin. Na ile fei inawakilisha nini? Fijaju mauhu, ni mji unaomiminika maji yake. Kwani kwa wanaume liko wapi? Kwa wanaume liko wapi? Fijaji mauhu. Na ile jim jazilu ni'ma, jazilu ni'ma, yenye neema zote. Rufiji Tumeamua no retreat, no surrender, Rufiji ilishe Afrika inaweza. Serikali ikiamua kwamba tunahitaji hivi sasa maji ya Rufiji yafike East Africa na nje ya East Africa, inaweza. Fijaju mauhu jazilu ni'ma rahmatul lil alamin, herufi tatu zile Rufiji. Haya majina ya mikoa ya wilaya za pwani si majina ya ovyo ovyo tu, ni majina ambayo yana athari. Hata hii pwani inatokana na nini? Na sahil. Sahil. Waislamu baada ya kumwamini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Uislamu umefika pwani karne ya kwanza ya Mtume Muhammad, karne ya kwanza. Kilwa ile ilikuwa inaitwa state, ni nchi tena yenye pesa yake. Afrika nchi ya kwanza kutumia pesa ni Kilwa. Ya Islamic civilization ya East Africa hii inaeleza nafasi ya Kilwa namna hiyo. Kwa hiyo Mafia na maeneo mengine ndani ya mkoa wa Pwani kupitia mtandao wa kidunia usiotaka kushikamana na Taurati na Zaburi na Injili na Qur'an, hivyo hawavitaki. Kitu wanachokihitaji wao athaqafatu alaulama, traditional globalization, utandawazi wa kitamaduni, utandawazi wa kitamaduni, ule utamaduni uliotandaa kwao huko Europe wanataka wautandaze. Sasa watu ambao tunagongwa na mafuriko hayo ni watu wa pwani. Inna lillahi. Kule kwetu Kibiti kuna kitu kinaitwa ubanda, kama nitakosea Allahu a'lam. Ubanda kwetu kule Kibiti, mama ana ubanda. Ubanda maana yake nini? Ubanda sijui kama Mafia hapa imefika, ni mtu kupata huduma kwa msichana kufuatana na pesa aliyokuwa nayo. Kama ana 200, huyu maana yake ataishia nje ya nguo. Kama ana 200, zile romansi zake zitaishia nje ya nguo. Kama ana 500 atasogea kidogo. Kama ana buku, kuna kitu fulani katika nguo kitaondoshwa kidogo. Kama ana buku mbili anakaribia karibia kidogo. Inna lillahi. Huko kwetu mpaka akifika kile kiasi fulani, basi amepata lile tarajio lake, lakini ile pesa yake hawezi akakosa huduma kabisa. Atapata huduma fulani kwenye ukingo, akiongeza anasogea golini kidogo, ubanda. Sasa ndio haya mabadiliko ambayo wazee wetu mnayaona. Nilipokuja mwezi wa pili hapa, nimetembea alhamdulillah. Kuna msikiti hapa una miaka 300, walaysa kadhalik. Mafia ni ardhun islamiyu, Mafia ni ardhi ya Kiislamu. Swali Mtume, vijana mnaosoma, wanafunzi, natakiwa kuandika nini Mafia imebeba, na hii sio dhambi, sio dhambi kabisa. Tanzania ni nchi isiyokuwa na dini, lakini kuna wilaya ambazo Mungu mwenyewe kwa utashi wake, kuna wilaya unawakuta Wakristo kwa 100% na hawana ugomvi na watu wengine, na kuna wilaya unawakuta Waislamu kama hii Mafia, kama Zanzibar, Kitamaduni unahamasisha nini? Unahamasisha machafu yote. Swala la Muhammad, machafu yote. Walan tarda anka alyahud wala nasara hatta tattabi'a millatahum, hawatakuridhia Mayahudi Hollywood, walan tarda anka alyahud, hawatakuridhia Hollywood wala nasara wala manasara hatta mpaka ufate culture zao, mpaka ufate traditional globalization zao, tamaduni zao. Kama kuna Europe, binti amestiri matiti, kwa sababu huko kwa watu wanaojiita wao wana demokrasia, mwanamke sehemu ambazo mbili tu ukimshika unapelekwa mahakamani, ukimshika matiti na ukimshika wa matahta shajaratil muthmira. Hizo sehemu mbili, lakini zaidi ya hizo sehemu mbili unaweza ukamgusa kokote mwanamke. Sasa tamaduni zile wameweka kitu kinachoitwa utandawazi, traditional globalization. Usibakie kule. Kwanza nyinyi maskini hamna uwezo wa kujiendesha kibajeti, kila siku mnatuletea sisi bakuli tuwasaidie. Sasa hivi hatuwasaidii isipokuwa na nyinyi mridhie baadhi ya tamaduni zetu. Tuwaombee dua sana wa viongozi, tumwombee dua sana Mama Samia, ule ujasiri wa usiku na mchana. Jamani wa Tanzania, jamani wanangu, tudumishe tamaduni zetu, tudumishe mila zetu, tudumishe ustaarabu wetu. Kuna neno wanataka kulisema kwamba na wao wamefika mahala wako kwenye kona mbaya. Swali Mtume Muhammad, Yoweri Kaguta Museveni alipokataa kusaini muswada wa ushoga, watu wote tumepata habari duniani nini ambacho kimempata rais wa Uganda. Kafika mahala ushoga hapa kwangu Uganda haramu, si saini. Kashambuliwa na hawa wakubwa, kashambuliwa kwamba swala la ushoga nchi ndio inatakiwa isimamie. Leo hapa Tanzania kuwapata viongozi ambao bado wanauona ushoga ni kinyaa, tuwaombee sana Mwenyezi Mungu. Swala la Muhammad, ushoga ni jambo ambalo hivi sasa linapigiwa upatu. Katika kila mtaa kuna viongozi wa kusimamia ushoga, katika kila kata kuna viongozi wa kusimamia ushoga, katika kila wilaya kuna viongozi wa kusimamia ushoga. Tena wanapeleka ripoti katika mtandao huo wa ushoga duniani. Mwaka jana hapa tumetajiwa hoteli fulani pale Dar es Salaam, kwa miaka kadhaa imepata cheti kuwa ni hoteli bora ambayo inatoa huduma za ushoga pale Dar es Salaam. Walan tarda anka alyahudu wala nasara hatta tattabia millatahum, hawatakuridhia Hollywood. Hollywood ni shirika kubwa duniani. Maasi yote ukitaka yalipwe fedha iliyokuwa kubwa, basi yadhaminiwe na mtandao wa Hollywood. Miaka ya nyuma filamu zote kubwa duniani zile za maasi zimedhaminiwa na hawa na zikawa zinachezwa Marekani. Tena Marekani sio eneo lote, kuna mji unaitwa Las Vegas. Huyo Muhammad Ali unayemsikia bingwa Muhammad Ali na mabondia wote, kina Mike Tyson, kina Holyfield, kina Evander, kina nani, hao wote walidhaminiwa. Maasi yote, picha zote zile za Kindi, Amitabh Bachchan, Anza Kanun, zote zilidhaminiwa na wale Hollywood. Sasa kwa vile wanataka hivi sasa dunia iwe na traditional globalization, Marekani imekuwa sio soko. Soko sasa hivi ni katika zile nchi ambazo Qur'ani imeshuka, Saudi Arabia. Traditional globalization, wamehama kule sasa, wanahamia Asia. Mahbatul wahi, kwenye maporomoko ya wahi. Bondia hivi sasa ili alipwe pesa nyingi wa heavyweight, wa uzito wa juu, akicheza Las Vegas analipwa pesa ndogo, lakini akicheza Riyadh Saudi Arabia analipwa pesa. This is traditional globalization.
Mchezaji wa mpira ilikuwa ile alikuwa pesa nyingi, acheze Uingereza, acheze Italy, acheze Spain. Sasa hivi mchezaji ili alipe pesa nyingi aende akacheze Riyadh, Saudi Arabia. Kaaba iko pale, Mtume yuko pale, masahaba yuko pale. Traditional globalization. Umisi ulikuwa mtu alikuwa pesa nyingi akacheza huko Marekani, lakini sasa hivi umisi uende pale kwenye bendera ambayo la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, mtu ndo analipwa pesa nyingi Saudi Arabia. Itafika mahala namba ya mahujaji ishushwe ili wapeleke watu wanaokwenda kufanya maasi kule. Sasa ikiwa watu sasa hivi Ronaldo anajadiliwa mwezi huu, mkataba wake unamalizika Juni mwezi huu mwaka huu wa kucheza ile timu. Mabosi mwenyewe anayemiliki visima anakaa mwezi huu kujadili mkataba mpya wa Ronaldo, Cristiano Ronaldo ndani ya Saudi Arabia. Si mambo yanakuja kwa chance Waislamu, lazima tuamke, tuzitumie maulidi zetu kuwahamasisha Waislamu washikamane na Uislamu, Waislamu wawapeleke watoto madrasa wakasome. Dunia isiyomtambua Mungu mafuriko yake ni makubwa, mafuriko yake ni makubwa. Watu hawatakiwi kuvaa nguo, wanatakiwa watembee uchi. Ndio maana yake. Dunia hiyo haitaki watu wanaotembea. Jamani, mashindano ya umisi, ukisikia mtu kawamisi ni yule ambaye amewapiku wenzake kuvaa kutojistiri, yaani yule mtu ambaye anatembea uchi zaidi, huyu ndo anakuwa bingwa. Alafu sasa anakuwa balozi. Angalia traditional globalization, anakuwa balozi wa kuhamasisha mwaka mzima, analipwa fedha kuwapotosha hawa mabinti waliovaa stara. Mashallah, Mungu awazidi na uongoze. Hii stara inafika mahala inavuliwa, anaamua kuwa misi akapata pesa nyingi. Kina mama, simamieni dini, takufa takwenda kuulizwa. Mashindano ya riadha Olympic, huu mtandao wa traditional globalization umeanza kabla hawa wazee wote hawajazaliwa na wengine waliokufa hawajazaliwa. Huu upo, si jambo la leo, leo ndio limeibuka tu, lakini kabla ya mitandao hili jambo lipo duniani. Vijana wenzangu, hebu niambieni, siku zote huwa na challenge hivi, kuna tafiti gani iliyofanywa ya kimichezo kwamba ili mtu aweze kushindana mashindano ya riadha, mvulana avae kichupi na msichana avae kichupi na ameficha matiti yake? Tafiti ipi ya kisayansi iliyofanyika kwamba ili mtu aweze kushinda mashindano ya riadha avae mavazi yale? Ni traditional globalization. Uislamu unamtaka mwanamke ajistiri, wale wamekuja kumvua. Uislamu unamtaka mwanamume ajistiri, wale wamekuja kumvua. Iran naipongeza, wametafakuri hivi, sisi hatuwezi tukashiriki mashindano haya mpaka tuwe uchi. Wakapeleka wanamichezo wao wakiwa wamevaa stara, wote wakawa wa kwanza. Sallallahu ala Muhammad. Kama ya mavazi ya wanariadha yamefanyiwa tafiti au feasibility study kwamba yenyewe yanampa mtu nguvu za kushinda, kwa nini hawavalishi wanajeshi? Kuna watu wanahitaji kuwa na spidi ya kukimbia kuliko wanajeshi. Ukraine na Urusi wana miaka mingapi wanapigana hivi sasa? Lakini kuna mtu anayekuwa amevaa vitu vizito kuliko askari, kile kiatu chake kinafikia kilo 5, kiatu kombati zake anafika kilo 3, mzigo wa juu, bunduki amebeba, kofia. Sasa kama kuna njia, kumbe mtu akiwa amekaa uchi ana uwezo wa kukimbia, basi wanajeshi wangevaa. Lakini ule ni mchezo wa kutuchezea sisi akili zetu, kwamba umekaa varandani, baba, shehe, imamu, ustadi na watoto wako unawaangalia pale, watu wako uchi, wavulana wako uchi. Ni traditional globalization. Tunaangalia kwenye TV, Unamkuta Mtanzania anakwenda kutoa tangazo fulani, yule Mtanzania ni mvulana, kabla hajaenda kutoa tangazo anakwenda kukaa saluni masaa mawili, anatengenezwa nywele, mwanaume huyo anawekwa lipstick, macho yanabadilishwa, anawekwa matiti, anawekwa makalio bandia, kiasi ambacho ukimwona first time utasema huyu ni mwanamke. Kweli sio kweli? Anakwenda kutoa tangazo la kibiashara. Jiulizeni Waislamu, kama ile filamu ya tangazo ingekuwa inahitajika mwanamke, kwani wanawake hawapo? Sasa leo simu hizi zetu, tusijidanganye wazazi, watoto wetu waliokuwa chini ya miaka 3 4 wanajua A to Z. Hakuna mtu aliyemfundisha mtoto wake password ya simu yake, lakini mtoto ana uwezo wa kufungua password ile ya kwanza na ile ya pili iliyoiweka password yake ya kunuti. Maana kuna password nyingine imefungwa kwa kunuti, mtu mumewe asijue, mkewe asijue, lakini mtoto anafika kote, anafungua ile password ya kunuti na anaona vilivyomo mle ndani. Watoto. Kwa hiyo leo kamati za shule za waheshimiwa hawa zinapofanya kikao, wazazi mmeitwa kwenye kamati ya shule, mnapewa usia wa aina mbili. Jamani, kina baba, watoto wenu wavulana wakirudi, kabla ya kuwapa chakula, baba, hebu ingia naye ndani mtoto wako kamkague yuko salama. Na nyinyi kina mama, mabinti wakirudi, kabla ya kumwambia chochote, ingia naye ndani ukamkague yuko salama au kishamalizwa. Hii ni traditional globalization. Laqad kana lakum fi rasulillahi, hakika mmekuwa nacho kwa mtume. Ni lazima, na ninatoa maelekezo kwa ustadhi wote, kwa mashekhe wa kata wote, kwa maimamu wote ndani ya wilaya ya Mafia, mnapokwenda maulidini, wazungumzieni watu majambo yanayowahusu, tuache magomvi. Wazungumzieni watu mambo ambayo wanaishi nayo. Hali imekuwa mbaya ndugu zangu, hali mbaya mno. Kina mama hawa si kwamba hawataki kutulia kwa ume zao, lakini hawa wasiomjua Mungu wamewaletea mikopo. Ulishaona wapi Mheshimiwa Dasa, ndani ya sekunde unapata mkopo kwenye simu, anayekupa humjui. Inna lillahi, anayekukopesha humjui, lakini anakupa pesa, hajui unakaa wapi. Ni vitu vimeingia vya kuwapumbaza watu, kuwatoa watu, kuwashughulisha na mambo ya kidunia na kuacha yale mambo ya ulezi. Watu hawashughuliki na kulea. Baba anatoka Kombora anarudi Dar es Salaam, mama anatoka Kombora anahangaika na mikopo umiza, mikopo kausha damu, mtoto anahangaika kivyake. Malezi yako wapi? Malezi. Kwa hivyo nimewapeni hii kasi ya ule mtandao ambao umejikita kuhakikisha kwamba Waislamu na hasa Waislamu ndio wanaowalenga, unawatoa katika mafundisho yake. Kina mama mliohudhuria hapa, ni waulize hivi, kwenye maharusi yetu ni uenda wazimu, ukichaa, kitu gani kilichowafika mpaka ile bibi harusi kwenda kumvesha vazi lile la nusu uchi? Baba Muislamu tena alhaji, mama Muislamu tena hajati, anaolewa binti. Kijana wa kiume unamkuta kenda saluni, kaja kiomani, takbiri. Lakini binti imetumika traditional globalization, yaani yeye mwenyewe anajinyanyapaa. Kuanzia hivi sasa, kina mama ni haramu kuwavesha wale mabinti Wa Kiislamu wanaolewa yale mavazi yale haramu. Kamnunulie stara baibui hata la milioni 1. Yaani pale kwenye harusi, kama anatumwa malaika Jibril, nenda kwenye ile harusi kanichukulie yule ambaye hakujistiri. Akija pale anaondoka na nani? Anaondoka na bi harusi. Tunamwona huyo anaondoka motoni. Mavazi yaliyovishwa, hina anayopakwa bi harusi ni haramu kuiona shekhe anayekwenda kumuuliza, ni haramu kuiona baba yake, ni haramu kuiona mwanamume yote. Hina anayopakwa bi harusi, akishaiona yule mchoraji, mtu wa pili anatakiwa kwenda kuiona nani? Mume wake. Hina kina mama, shikamani na dini, tunawategemea nyinyi. Bibi harusi kapakwa hina kifuani, watu wote wanaona. Kapakwa hina msii mikononi, watu hayo, bwana harusi yuko tena kuona nini? Na mzigo katoa kitu gani wakati watu wote tumeona? Swala la Muhammad. Lakini kitu gani kinachowapeleka namna ile? Traditional globalization. Hata hawa mabinti leo wamejiweka stara, lakini akitaka kuolewa, mama yake akimwambia bana, leo unaolewa uvae kama hivi, binti anakuwa mkali, anakuwa mkali, yani kama ile imani yake ndogo, ataingia kwenye matata. Mabinti wa Kiislamu na kuolewa, badilikeni sasa daini. Mabaibui bwana, mimi nataka baibui, nenda pale kwa mtoro nichague baibui wa za Dubai, baibui na stara, kila kilichomo ndani ya mwili wake ni siri, kama vile gari imetoka wapi? Japan, na nailoni yake. Mtu wa kwanza anakwenda kuifungua ni yule nani? Mwenye gari yake. Hii ndio raha ya maulidi. Hivi toka nilipoanza kuzungumza mimi hapa tunapata dhambi jamani? Semeni kama kuna malaika anatuandikia dhambi, mimi nitakwenda kumuuliza Mwenyezi Mungu. Haya yote niliyozungumza hapa, atoke mtu aseme kwamba bwana maulidi ni bidaa. Kundi kama hili nasaha hizo unazowapa wapi? Swala la Muhammad. Mwisho, sasa hivi ni kipindi cha utekelezaji. Wale wakubwa wasiotaka dini wametuandaa huko nyuma, sasa hivi ni utekelezaji. Pale Dar es Salaam, niwakumbushe, pale Dar es Salaam, kabla ya kuja hizi simu za mikononi, tulikuwa na majumba ambayo yamewaandaa watu kusagana kina mama, yamewaandaa wavulana kula witi, yamewaandaa watu kutumia dawa za kulevya bangi, yamewaandaa watu kukaba, yamewaandaa watu kupiga pisto, yamewaandaa watu kufanya mapinduzi ndani ya nchi. Our traditional globalization. Dar es Salaam tulikuwa na ukumbi au tulikuwa na kumbi tena zilikuwa zinatoka kwenye magazeti. Kuna ukumbi ulikuwa unaitwa Starlight, Cameo, Odeon, New Jokes, Empire, Avalon, Driving Cinema. Kumbi hizi walikuwa ni mawakala wa Hollywood. Mule kulikuwa kunaonyeshwa vitu viwili, kuanzia saa 4 mpaka saa 8 zile sinema baridi, na kuanzia saa 8 mpaka saa 4 ya usiku kuna picha zilikuwa zinaitwa pilau, yani humo ngono live. Inna lillahi, ngono live, wavulana kwa wavulana, wasichana kwa wasichana, wanajua namna gani mchezo ule umefanyika mpaka dunia sasa ilipohamia kwenye viganja. Zile kumbi hivi sasa zinatumika kwenye maharusi, lakini hazijafa zile kumbi zote nilizozitaja zimehamia kwenye simu zetu. Sallallahu Muhammad. Kila mwenye simu kumbi hizi zipo. Mtoto wako akifungua Facebook kaona uchafu wote. Wallahi, kama kuna serial namba ya kuifunga Facebook, mtoto asifike. Mtoto akifungua YouTube akibonyeza, anakutana na picha zote, anawakuta kina mama, anawakuta kina baba, yaani kama vile kuna mashindano. Mama anaonyesha njia za ngono zote, Sasa mtoto akibofya na kwenye YouTube hakuna, inafunguka au sio? Anasikiliza. Akisikia baba anakuja, alifanya anacheza game, alifanya anacheza game. Akiondoka karudi YouTube anachungulia. Kachungulia. Kwa hiyo anamsikiliza mama ambaye anafundisha michezo hii, namna hii, mikao hii, huyo mwanamke. Na unamkuta mwanamume naye michezo hii, yani vitu gani? Ni traditional. Hawa watu manake ile wala tarda anka alyahud wala nasara hata hawatakuridhia mpaka mtoke nyinyi kwenye tamaduni hizo. Nilipokuja hapa mwezi wa pili, wenyeji wangu hao walinipeleka sehemu fulani. Nilipofika shekhe akaniambia, bwana hapa simama kwanza, ngoja tukakague mazingira yanafaa wewe kufika huko, sitaki kuyataja. Wakaangalia angalia, mwambie shekhe aje. Mungu atuhifadhi. Nimefurahi, nimetoa ujumbe, na hizi ni salamu za mufti nilizozungumza hapa, zote ni salamu za mufti, zikiwa ni rasharasha. Akija mwenyewe atakuja kuyasema mengi. Swala la Muhammad. Moja, Mheshimiwa Mufti amerudi siku za karibuni kutoka Sweden. Kwenye kila maulidi anatoa ujumbe huo, jamani, safari hii nilivyokwenda Sweden nimekuta kituko. Kituko gani? Kule wenzetu wamefika mahala wameweka sheria, mvulana akifika umri wa miaka 18 na msichana ana uhuru kisheria kujitambulisha kupitia dokumenti za kisheria kwamba mimi mvulana, lakini kuanzia hivi sasa natakiwa Sweden nitambue kwamba mimi ni mwanamke. Anapewa kiapo, saini inapita, tangazo linatoka kwamba huyu japokuwa mnamuona ni mwanamume, lakini nani? Mwanamke. Na msichana na hivyo hivyo, akishafika umri wa miaka 18 anajichuja yeye mwenyewe, niendelee kuwa mwanamke kama alivyoniumba Mungu? Hapana. Anakwenda kwenye mikataba, anaingia, kuanzia sasa naitangazia Sweden kuwa mimi ni mwanamume, na familia inaambiwa mkimwozesha mlikwenda mahakamani, japokuwa huyo mnamuona ni mwanamke, lakini ni mwanamume, yeye ana haki ya kuoa. Traditional globalization. Salamu hizi anazieleza Mufti katika viwanja vya Maulid, shamsikia mara tatu. Ili balaa dogo kubwa. Sasa wale sisi tunawaomba msaada, hatuna uwezo wa kujitosheleza kufanya kazi, hatutaki, tunataka tupate njia za mkato. Ukiwapelekea msaada nakwambia hapana, na wewe basi jaribu jaribu kidogo bwana, pitisheni na nyie sheria kidogo. Wenzetu wana kazi hawa sasa hivi wamepigwa pini kweli kweli, sisi tuwasaidie. Swala la Muhammad wanachagua maneno, yaani mtu anazungumza mdomo umekuwa kama kompyuta ile anajaza ile anarudia hivi. Uhuru uliokuwa nao mimi wenzetu hawana, waliokuwa serikalini. Anaweza akasema akaitwa, wewe unasema maneno hayo, wewe unasema maneno hayo, kesho nataka tukusaidie tena kesho. Lakini sisi hatuna mipaka. Mimi nazungumza hapa na mwongozo nani? Mungu na Mtume Muhammad. Wama atakum rasulu fakhudhuhu wama nahakum anhu fantahu. Nimekupeni mbinu na ujanja unaotumiwa na wale watu wasiomjua Mungu waliojificha katika traditional globalization. Neno ukiliona zuri, ndani yamejaa mabalaa yote. Mwisho nimalizie kuwatambulisha rasmi